Tungali tumesimama na huo msimamo ya kwamba msemaji wetu ni Musalia Mudavadi. Yule ambaye amesponsor maneno ya coup ya Ford Kenya ni nani? Na hivi karibuni tumesikia ya kwamba the same team inapanga kuingilia ANC, kuleta coup katika ANC ambao ni chama inaongozwa na Musalia Mudavadi. Ikiwa watakuja, ninawaambia we are ready for them. Kuna mambo ambayo mliona yametokea ya kwamba kuna mageuzi kwa chama ya Ford Kenya. Tumekutana na viongozi wote hata wa Ford Kenya, wa Jubilee, wa ANC ambao wako eneo hili, ambaye wamekaa hapa, na tumekubaliana sisi wote ya kwamba ile ambayo ilitokea kwa Ford Kenya ni kinyume na sheria. Mtambua Mzee Wetangula, Mheshimiwa Wetangula kama mwenyekiti wa Ford Kenya, na tunamuomba na Mheshimiwa Musalia washikane mkono vile wameshikana na watuonyeshe njia vile tutanenda. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya hawa viongozi kushukuru hawa viongozi wetu wawili kwa kuungana na kutuonyesha ya kwamba tufanye kazi pamoja na tuungane sisi wote kama Waluhya, tusiwe na mtengano. Mnavyojua sehemu hii yetu imekuwa na shida ya kutengana na kupiga kura kando kando, na watu Kenya hii wamechukulia Waluhya kama watu wapumbavu. Nataka kusema leo kinakaubaga ya kwamba imefika wakati punda amechoka, na tunasihi Musalia kama spokesman wetu, yeye aje arudi nyumbani, tuunganishe Waluhya, tutembee Busia, tutembee Kakamega, tutembee Bungoma, tuende mpaka kule Trans Nzoia, tuende Vihiga, tuambie watu wetu huyu ndio kiongozi wetu. Tukishafanya hivyo na msihi, na mnajua maneno ya kura, Waluhya hatuwezi shinda peke yetu. Lazima hata yeye akubali kutafuta marafiki nje, lakini hatutakubali kuungana na rafiki ambaye tukimuomba hata sisi yeye atuunge mkono hataki. Tutaungana na yule ambaye atakuwa tayari hata na sisi kutuunga mkono. Kwa hivyo ninataka kutoa tahadhari kwa wale wenzetu wawili watatu ambaye kwa sasa wanaonekana ya kwamba wangali na msimamo ya kutukawanya sisi Waluhya. Raundi hii we shall deal with you politically. Let Musalia Mudavadi give us direction and let him also agree to join others. Look for friends, a friend that is a friend indeed. Ambao ndio kaka zetu Musalia na Weta na hata Oparanya. It is a high time they must join hands and work as a team. Na dalili ya mvua ni mawingu. Yale mumesikia yamefanyika Bungoma juzi, yale mumesikia yamefanyika Kakamega kwa wale wachache, my friend, haitakoma hapo. Wananchi wamechoka na wananchi wanasema lazima tuje pamoja. Ikiwa uko kwa meza, chakula imewekwa, uko na wenzako na wewe ndio unakula peke yake, mwenzako akienda kuleta mkono kwa meza kuchukua chakula, unampiga hiyo mkono, then wewe sio rafiki ya huyo mtu, wewe ni adui namba moja ya huyo mtu. Katika Kenya hii kama Waluhya hatuna furaha kamwe. Waluhya tuko na shida. Mashini zetu ambazo watu wetu walikuwa wanategemea saa hii siko mahututi. Hatuna wakati wa kupigana.
Badala ya kurudisha vichwa pamoja, badala ya mimi kuita watu tujadili vile tutaweza kuinua hizi mashini zetu sirudi sifanye kazi, watu wetu wawe na mafuno, wawe wanapata pesa kwa mifuko. Tunaita watu kupiga siasa, siasa ya bure, na wananchi wanateseka.
As here today are members of county assemblies from Kakamega, Vihiga, and Busia counties. We wish to make reference to the meeting held at Ildamat, Kajiado County, where leaders from across the region attended and where the region's affairs were comprehensively discussed and resolutions made on how best our interests can be and will be handled in the emerging political dispensation. At the said meeting, three of our region's most reputable leaders were mandated to spearhead the development agenda of the Western region. We, as leaders from the Western region, are in support of the endorsement of His Excellency Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya and Cabinet Secretary Eugene Wamalwa. Bado tunaalika kila mmoja jiunge na hili safari, kwa sababu safari yetu si kupata msemaji. Safari yetu ni kupata matunda ya maendeleo katika eneo letu.
Viongozi wameamua, wameanza saizi kutembelea katika kila jimbo wakichunguza ni kwamba ni nini ambacho tutafanya. Wamekuwa kule Teso juzi, wamekuwa kule Sabaot, wamekuwa huku Kakamega, na tunataka hii mikutano ya kuzungumziana tujue kwamba factory zetu ambazo zimekwama zile zinaenda chini zitaamka namna gani. Tujue kwamba uchumi wa jamii yetu ya Mulembe itasonga mbele namna gani. Tutaungana namna gani kama jamii bila kubaguana.
Vile hawa viongozi ambao wanatoka mkoa wa Magharibi, Eugene Wamalwa na Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, walichaguliwa kushughulikia maslahi ya watu wa mkoa wa Magharibi kwa jumla. Sisi kama viongozi kutoka mkoa huu tunawaunga mkono kikamilifu na tutawapatia ile support wanahitaji ili waweze kushughulikia mkoa wa Magharibi.